Naam, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, leo hii yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yameendelea katika viwanja tofauti tofauti barani Afrika, na hapa tunaizungumzia timu ya Simba Sports Club. Leo hii imetupa karata yake ya kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Atletico de Luanda, na mchezo huo umetamatika kwa Simba Sports Club kuweza kupoteza kwa goli 1-0. Baada ya matokeo hayo, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kutoka hadharani na kutoa kauli kama kiongozi na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club. Ahmed Ally kwanza ameanza kwa kuwaomba radhi wana Simba, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na Watanzania na wapenda soka kwa ujumla kwa kupoteza mchezo huo muhimu kabisa wa kwanza katika kundi lao D la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi Ahmed Ally ameomba radhi kwa wanasimba wote walioumizwa na hayo matokeo, lakini kubwa zaidi amewaomba wanachama wa klabu ya Simba Sports Club wasivunjike moyo kwa matokeo ambayo wameyapata, kwa sababu bado wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali kutokana na kundi lao lilivyo. Hivyo basi mashabiki wote wa Simba Sports Club, wanachama wote wa Simba Sports Club wawe kitu kimoja ili kuweza kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi ambayo imezoeleka siku zote kwamba Simba ni timu ambayo ya kwenda hatua ya robo fainali. Ahmed Ally amesema huu sio wakati wa kuanza kunyosheana vidole, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, hapana, bali ni muda ambao wa kushikamana, ni muda ambao wa kuwa kitu kimoja kama Simba Sports Club na kauli mbiu yao ya Simba nguvu moja. Mashabiki, wanachama, viongozi pamoja na wachezaji wote wawe kitu kimoja kuendea michezo inayofuata ili waweze kutimiza ahadi na malengo ambayo wamejiwekea. Hivyo basi mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa kitu kimoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, mechi zijazo hakika wataweza kufanya vizuri kama ilivyozoeleka. Mashabiki wa Simba wote wameombwa kuwa kitu kimoja, wameombwa kuonyesha ushirikiano wa pamoja waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo. Nafasi bado ipo, hatupaswi kulaumiana nani kafanya vile, nani kafanya hivi. Leo sio siku nzuri kwa Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club. Asante kwa kusikiliza, nikutakie usikivu mwema.